Chocolate ni aje?
Fresh.
Mzima lakini.
Ah, mi niko sawa.
Mbona umepoa sana?
Ah, sijui yani siku zote hizi siko sawa sana.
Unaumwa?
Hamna.
Hamna. Kitambo sana tujaonana na mara ya kwanza kabisa unaonekana kwenye skrini za Bimamba TV kama hivi. Jina limebadilika au vipi? Chocolate kama chocolate
Hamna, mimi ni chocolate kama chocolate tu, sijabadilika.
Okay. Yeah, leo tuko location. Kazi gani ambayo imekuja kufanyika siku ya leo? Na tuko kama na siku ngapi tunakuja location kama hivi?
Location yani mna takribani kama siku leo ikawa kama siku ya 5 hivi.
Okay.
Sababu tuna yani wiki zote hizi mbili tutakuwa tunaingia location tu, kuna movie ambazo tunatakiwa tuzifanye.
Okay.
Ya, na hii ni movie ya pili, ya kwanza ilikuwa ya Kaluta, hii ni ya pili ya kundi yetu Revolution Empire.
Okay. Yeah, sasa hivi ni Revolution Empire tofauti na ACDS Group.
Empire.
Hii inatokana na nini labda?
Ah, so unajua viongozi wa makundi ndio wanaotufelisha sana, lakini Revolution Empire ni kundi ambalo sasa hivi kiukweli imesimama, haina watu wengi, haina mbambamba.
Haina mbambamba.
Yeah.
Kwa sasa hivi kuna utofauti kati ya ACDS Group na Revolution Empire au?
Utofauti upo, tena utofauti ni mkubwa kwa sababu kwenye lile kundi la mwanzo nilikuwepo mimi, Michael Manga.
Okay.
Yeah, na sisi ndo ambao tumetoka tena kule tukawa huku.
Kabisa.
Yeah, kwa huko nasikia wapo lakini mimi sijui kwa sababu kwa hapa kwetu sasa hivi tunajisikia sikia ni sisi tu, hatusikii wengine. Kwa hiyo sijui ya huko yanaendeleaje.
Da, unyama eti. Ya hivi Revolution Empire ipo chini ya usimamizi wa nani?
Revolution Empire ipo chini ipo kwenye usimamizi wa Almika Pro na Masa au pamoja na Michael Manga ndo ambao wanasimamia kundi.
Okay. Kabisa eti. Ya labda upande wa ACDS Group kwa sasa hivi?
ACDS Group sijui, japo ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni Aisha Kingi.
Aisha Kingi.
Ya Aisha Kingi. Sasa sijui naye mambo yake yanaendeleaje kwa sababu unaona sasa hivi kila mtu yuko busy na mambo yake. Mimi sasa hivi tupo na Elimika Pro ndo tunapambana na Revolution Empire.
Okay. Ya, unakuwa unajihisi kitu gani pale ambapo unapofikiria kutokana na kwamba nyote mlikuwa ni kundi moja ACDS Group, ukikumbuka pia kuna kipindi fulani mlikuwa na movie yenu fulani hivi ambayo tuliwahi kufanya exclusive ilikuwa ni Kilimanjaro. Ya, uliongea mambo mengi sana kuhusiana na ACDS Group lakini kwa sasa hivi kidogo kuna utofauti kutokana na kwamba mmegawanyika. Wewe unajisikiaje swala zima la kugawanyika au unaichukuliaje hili swala?
Mimi kiukweli halikuwa vizuri kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumeimarika pia, lakini waliposhindwa kuelewana wenyewe, maana mimi hizo haya mambo yao ya uongozi mimi hayanihusu, waga sipendi uongozi.
Okay.
Yeah, kwa mimi pale ambapo kazi inapokuwa iko tayari nakuwa nafanya tu basi. Kwa masuala yao sijui nini na nini, mimi kule ambako ni bora ndo waga ni kwangu.
Okay.
Kule ambapo nahisi kuna ukweli na uwazi ndo upande wangu.
Yeah. Sasa hivi tumejikuta Revolution Empire.
Yes, sasa hivi tupo Revolution Empire. Ni kama tuna mwaka kabisa na miezi hivi.
Mwaka eti.
Yeah.
Kabisa yani. Yeah, poa. Lakini pia kule pia kuna watu ambao umefanya nao kazi pia, ukizingatia pia ni watu ambao umeaso nao pamoja, umefanya nao kazi nyingi sana. Hivi kuna yale maongezi ya hapa na pale, labda mnashare vitu fulani kwa tofauti, ushauri nini kitu kama na hicho au vipi?
Hapana, japo kuna kipindi fulani ndo tulitaka kumshirikisha Aisha Kingi kwenye movie lakini sijui masuala yalishia kwenye uongozi, mimi sijui ilikuwaje.
Okay.
Lakini ilikuwa kwenye hiyo mipango. Na hata hivyo ACDS ilikuwa inasimamiwa na A director. A sasa hivi kaishaacha na mambo yake na A. Kwa sielewi undani wa hilo group sasa hivi wanafanyaje na inakuwaje. Kama nilivyokuambia mwanzo, sasa hivi ni Revolution Empire tu ndo naisikia kila kona.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, kutokana na kazi zako kwenye Revolution Empire watu wanakubali sana, niseme hongera sana.
Asante.
Kabisa. Nafikiri siku za nyuma hapo, sijui ilikuwa ni mwaka jana, kuna kazi nyingi ambazo ulikuwa umezifanya za mziki, kwa kuwa wewe ni mwigizaji pia na wewe pia ni mwimbaji. Na kutokana na swala zima la uimbaji kwa muda huu kidogo tumeona ni kama vile umeyumba kidogo, sijui iko vipi nayo pia?
Kwa sasa hivi kiukweli naweza nikasema niliibiwa.
Uliibiwa kiaje? Labda hapo ndo tungetaka utuweke wazi kidogo.
Niliibiwa vitu ndani pamoja na simu yangu.
Yes.
Ya, nilikuwa nimelaza chaji, wakawa wamevunja dirisha wakaingia ndani, wakawa wameniibia baadhi ya vitu na nguo, na simu yangu pia wakawa wamefanyije? Wakawa wameiba. Na simu yangu ndo naweza nikasema ndo ilikuwa imebeba kazi yangu ya muziki.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na takriban kama nyimbo 5 zilizokuwa, hizo nyimbo zilikuwa zimeisha, ilikuwa imebaki tu kupostiwa mwisho wa mwaka huu.
Okay.
Sawa. Na baadhi ya project zingine ambazo Zilikuwa bado, umeona?
Kabisa eti.
Yeah. Kwa hiyo nilipoteza kila kitu, namba za simu, nini. Yaani hapa nashindwa hata meneja wangu namtafutaje, lakini yule ambaye nilokuwa aliyeniconnect na yule ambaye alikuwa meneja wangu nilionana naye sasa jana, maana nilikuwa namtafuta simuoni. Nimeonana naye jana, ikabidi nimwambie bwana, naomba umtafute meneja wangu Amri, mwambie mimi nimepata matatizo, nimeibiwa kila kitu, nimebaki mikono mitupu, sijui niseme nini, na ndio maana nimepotea kwa kipindi chote hichi kwenye mitandao ya kijamii hamnioni, ni kwa sababu ya hivyo. Nafuatilia masuala ya wezi wangu wanafanyaje. Sasa hivi maisha ni magumu jamani.
Kabisa.
Hali sasa hivi ni ngumu. Sasa mtu unapokuja kumrudisha nyuma mwenzio, haiwezi ikawa rahisi mimi kukaa tena sawa na kujipanga kama nilivyokuwa mwanzo, si rahisi.
Kabisa.
Ya, sikutegemea.
Lakini pia mara nyingi kuna zile cover ambazo tunazoziona upande wa online TV za hapa kwetu, kidogo anapozungumziwa Kizoboy na wewe pia unakuwa unahusishwa kwenye cover. Kitu kama na hicho unakichukuliaje?
Mimi sijui kwa nini wanakuwa wananihusisha, kwa sababu Kizoboy zile drama zilipita. Ya, zilipita, ana maisha yake, nina maisha yangu. Na isitoshe mimi tokea matatizo kama hayo kunikuta, sijui kinaendelea nini kwenye mitandao yetu. Sijui kwa kweli. Kwa kama bado kuna vitu ambavyo vinaendelea vinavyonihusisha mimi, hivyo wamejisikia na ndo wanatakiwa hivyo hivyo, sijui niseme, sijui nisemeje. Mimi naona sawa tu. Yeah.
Unaona poa. Ya poa. Chocolate kama Chocolate, nafikiri siku ya leo upo kazini, imekuja kuigiza movie fulani ambayo kidogo tungetamani kwa upande wako uweze kuzungumza. Mwanzoni kabisa pia nimekuuliza kutokana na siku ngapi sasa hivi ambazo umeshazitumia location?
Leo ni siku ya 5. Ya, leo ni siku ya 5 leo.
Kabisa.
Tulianza kama sijui juma ngapi ile ndo tulianza. Leo takriban kama siku ya 5 na yaani hii wiki yote. Hii wiki nzima tutakuwa tunaingia location tu. Tuna project kama 4 and then kuna kisafari kifupi ambacho tutafanya kwa ajili ya kwenda kufanya project zingine. Mimi sitaki kufail, sitaki kukwama.
Kabisa.
Japo kwa upande mmoja nimerudishwa nyuma, lakini sitaki kukwama. Ndio maana mimi nimependa. Kama ningelikuwa labda nategemea mziki tu peke yake, sidhani ningekuwa down zaidi ya nilivyo kwa sasa. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye sijitapi, najituma, sawa. Najituma, nina familia. Nina ndugu zangu wananitegemea, watoto wangu. Kwa hiyo japo huku bado pame stop, lakini huku pia hapapo napambana.
Kabisa eti.
Ndio. Kwa huku natengeneza mazingira, mambo yakikaa vizuri tena tunapeperuka kama kawaida, japo tunahisi kama tuko down wote.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, Revolution Empire kazi zenu zinakubalika kwa kuwa ukizingatia kitu ambacho pia ningetamani uweze kukizungumzia kutokana na swala zima la Revolution Empire pamoja na Asedes Group. Nyinyi ndio mmetoka kwenye Asedes Group au Asedes Group ndio ambao wametoka kwenu? Kitu kama hicho labda.
Mimi ndo naweza nikasema ndo nilitoka kule baada ya kuona viongozi wanaanza kufarakana. Yeah, nikaona ngoja niachane navyo. Baada ya hapo
Kwa hiyo umetoka, sorry kidogo, kwa hiyo ulitoka kwenye kundi moja kwa moja kabla hujatengana au vipi?
Ya, weni walivyovurugana. Vurugu zilivyoanza, management no ikakata.
Kabisa.
Project tena zikawa hakuna, tufanye kazi yoyote. Kwa hiyo ikabidi nitoke kule nikaenda Bana Ponga. Nilivyoenda Bana Ponga no kule yakawa hivi, yani nikatoka kule ndo tulipotoka pamoja na Gatuso Wanyanga.
mambo yakawa yamesua eti, yeah.
Ndo tukaja sisi wote tukawa Revolution Empire. Tulikuwa ni watu 6. Tu. Kuna baadhi ya mmoja ndo alitoka, sasa hivi tena kumeongezeka wengine, tumekuwa wasanii 8 tu.
Kabisa eti. Ya, labda nikupe pole sana kutokana na kile ambacho kilichokukuta baada ya vitu vyako kuibiwa kama jinsi ulivyosema, simu na nini, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinasababisha kazi zako ziende, kuna zile contact ambazo ulikuwa unawasiliana na management yako. Labda tuseme hadi kufikia sasa hivi mwafaka umefikia wapi wa wewe na manager wako, niseme kitu kama hicho labda.
Mimi tokea nilipopata matatizo kama hayo kiukweli sijawasiliana naye. Ya, japo sasa hivi nimeshamwagizia ujumbe kwa yule mtu alioni connect naye. So, nasubiri nione kama atafikisha taarifa. Ya, baadaye hapo ndo niangalie jinsi gani tumtafute ili tuongee, tuangalie tunafanyaje. Kwa sababu sasa hivi nimeshaongea, nimeongea na Cheche ambaye kuna project nilifanya kwake, kaniambia zipo. Sasa sijui kwa wengine kama zitakuwepo, kama sinajua wale maproducer na mambo mengi. Labda anaweza kama amepiga window Pisi yake vitu vinatoka vyote. Hawezi kuhamisha na najua mimi project tumeshamalizana. Kwa hiyo kiukweli nina wakati mgumu wa kuhakikisha nakusanya kazi zangu zote nazipata kiukweli. Yeah.
Ya, una ugumu sana. Pole sana eti. Lakini pia mimi nafikiri mwaka jana ilikuwa sijui mwezi wa ngapi ule tumefanya interview kutokana na kazi yako ambayo umefanya na sijui nani yule, nimemsahau jina kipindi kile. Tofauti na Stone Wizi, no. Sijui Shiro, sijui nani, sijui nani. Mazingira fulani hivi kuna interview sijui ilikuwa ni ngoma yako ile, sijui ilikuwa ni ya kwake, sijui alikuwa amekushirikisha. Kuna teki ambazo zilikuwa zimechukuliwa upande wa pili kule chini kule Wasala.
Okay, sawa sawa sawa. Yule Chris Boy.
Chris, yeah, Chris Boy, yeah. Nafikiri kuna interview ambayo tuliwahi kuifanya na nini ukawa umetoa tofauti wa wasanii wa hapa kwetu na nini. Upande wa Edwine pia akawa amemind sana, ila mwisho wa siku baada ya utafiti kagundulika kuwa wewe na Edwine pia ni kama ndugu. Labda ningetaka kuuliza wewe na Edwine mko vipi labda hapo?
Edwine?
Yes.
Mama yangu mdogo mimi.
Yes.
Ndo ambaye ameolewa na kaka yake na Edwine.
Okay.
Yeah.
Yeah, kondo kama hivyo. Labda ilikuwaje baada ya zile kauli na nini? Hii hapa ikupatia tabu sana pindi familia nini maneno mengi sana. Kwa nini umemuongelea hivi?
Mimi hivyo vitu kwa sababu kwanza sijataka kufuatilia masuala ya undugu wa mimi na yeye.
Okay.
Na hakuna comment yoyote ile.